Tanzania kwa sasa iko katika safari ya mabadiliko ya kuelekea maendeleo endelevu, ikiwemo mipango mipya ya soko la kaboni. Mdau muhimu katika hili ni Kituo cha Taifa cha Kuratibu Kaboni NCMC, ambacho hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria na kukifanya kuwa taasisi rasmi inayosimamia masuala ya kaboni hapa nchini. Kituo hiki kilichopo katika eneo la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kiko chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Moja kati ya majukumu yake ni kuratibu biashara ya kaboni ili kuhakikisha inakuwa na mchango mkubwa katika mapato ya serikali kwa kufanya mageuzi makubwa kutoka changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kuwa fursa ya biashara ya kaboni.
Tunaweza tukakitumia kituo hiki vizuri zaidi ya ambavyo tunakitumia sasa hivi kuweza kusaidia kuratibu eneo moja ya eneo hili la biashara ya kaboni na likaweza likatusaidia kupata fedha nyingi sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kituo hiki cha kaboni, moja katika malengo yake ni kuratibu biashara hiyo ya gesi joto ili biashara hii iweze kuratibiwa vema na iweze kusaidia taifa.
Kutokana na ugeni wa Watanzania katika biashara ya kaboni, sasa mikakati ya serikali chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais ni kuongeza nguvu katika kituo hicho.
Tuna kila sababu na ulazima wa kukiimarisha kituo hiki ili kiweze kuwa na nguvu na uwezo wa kuweza kulisaidia taifa katika kuhamasisha kwanza, kwa sababu jambo hili ni geni, na jambo lote linapokuwa ni geni katika nchi, kwanza linajenga hofu, lakini pili linakuwa wananchi wanakuwa hawawezi kutumia fursa ndani yake kwa sababu ya kutokulielewa lilivyo. Kwa mmoja katika jambo ambalo kituo hiki inatakiwa tusaidie ni kuweza kutengeneza kampeni kabambe ya kuelimisha umma, lakini na uratibu na kukiimarisha kituo chetu vile vile kiwe kituo ambacho kina uwezo, kina meno, lakini wakati huo huo kina structure, kina watu wenye sifa na vigezo na wenye kutosha wa kufanya kazi za kusimamia biashara hii kwa maslahi mapana ya taifa.
Sasa macho ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha malengo ya kufanya mabadiliko ya tabia nchi kuwa fursa ya kujiingizia kipato kwa Watanzania yanafanikiwa.
Dhamira ya kuhakikisha kwamba malengo yaliyokusudiwa ya kuanzisha kituo hiki yanafikiwa na taifa letu linaweza kunufaika kwa kiwango kikubwa sana, na kwamba sasa biashara hii ama changamoto hii ya mabadiliko ya tabia nchi sio tu tunakabiliana nayo kama taifa kupunguza ili kuepusha athari zake, lakini inaweza kusaidia vile vile katika kuongezea kuchangia katika pato la taifa, lakini pamoja na kuweza kusaidia kuboresha maisha ya wananchi katika maeneo mbalimbali watakaokuwa wanashiriki kwa namna moja ama nyingine katika shughuli za kiuchumi.
Tangu kuanzishwa kwa kituo hiki cha NCMC tayari kimesharatibu miradi zaidi ya 70 na mingine imeshaanza utekelezaji na wawekezaji wanaendelea kujitokeza kila uchwao.
Miradi 70 ni miradi 12 ndio imeanza kufikia hatua ya utekelezaji na miradi mingine iko kwenye hatua mbalimbali za kuandikishwa. Na tunafikiria kwamba tutakapoifikisha miradi hii yote kwenye hatua ya utekelezaji, basi zile faida nilizozitaja kupatikana kwenye jamii pamoja na taifa zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo bado tunaendelea kuandikisha miradi hii. Wito wetu tu ni kwamba wawekezaji sasa hivi kwenye miradi hii ni wengi. Kwa hiyo wananchi waichangamkie biashara hii ili kila mtu alipo nchini aguswe na biashara hii na aweze kuona faida zake hizi zilivyo kubwa na waweze kufaidika.
Wataalamu wanasema joto la dunia limezidi kuongezeka kadiri ambavyo mlundikano wa gesi joto unavyoongezeka, ambapo kwa mwaka wa jana pekee lilifikia nyuzi joto 1.4. Sasa Januari mwaka huu imeongezeka zaidi, na hii ni fursa kwa Watanzania kuchangamkia soko la kaboni.
Mwaka huu mwezi wa kwanza umeonyesha mwenendo wa joto la dunia Imeonyesha kuongezeka kupita rekodi kumbukumbu zote za nyuma tangu miaka 200 iliyopita. Na kwa uzalishaji wa gesi joto ambazo ndio zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi, na yenyewe mwenendo unaonyesha kuongezeka mwaka hadi mwaka. Mwaka jana ilikuwa wastani wa gigatons, ndio vipimo vya gigatons 57, 59.7. Kwa hiyo ni rekodi kubwa ya uzalishaji wa gesi joto. Kwa hiyo kwa ujumla wake gesi joto na joto la dunia likiongezeka, ndio athari tunazoziona. Mwenendo wa mvua unabadilika, mafuriko, magonjwa sio ya kuambukiza yanaenea kwa kasi sana, vipindupindu sasa hivi na malaria inaonekana katika maeneo mengi.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan haikukaa kimya katika vita dhidi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kama serikali inayo mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza tuna sera mahususi ya mwaka 2021 inazungumza mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ni pamoja kupunguza uzalishaji wa gesi joto na kuhimili na kuongeza jitihada za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile kuna jitihada za kuandaa mikakati na kutekeleza kupitia mikakati ambayo tunaandaa. Kwa mfano, tumeandaa mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2021 hadi 26. Wenyewe umebainisha ni jitihada zinazotakiwa kufanyika kwa kila sekta, katika sekta ya kilimo, katika sekta ya mifugo, katika sekta ya uvuvi, katika sekta ya utalii na nishati, pamoja na sekta zote ambazo zinaguswa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kama serikali ya Tanzania vile vile imeandaa mkakati au mpango unaoitwa mpango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, katika mapambano haya ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza gesi joto, imejiwekea malengo ya kufikia.
Kwa Tanzania kupitia NDC yetu ambayo tuliandaa mwaka 2021 tulibainisha kwamba ifikapo mwaka 2030 tutapunguza kiasi cha gesi joto metric tons au tani za kaboni milioni 153 ifikapo mwaka 2030. Lakini kiwango cha chini sana ni kwamba tunaweza kupunguza milioni 136 metric tons. Lakini katika upande wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi zipo vile vile shabaha ambazo tumeweka katika mpango huu, ni pamoja na shabaha hizi tunazitoa na au kutoa kutoka kwenye mikakati ambayo ipo. Kwa mfano kwenye sekta ya maji tuna imepangwa kwamba ifikapo mwaka 2030 miji yote iwe inapata maji kwa 100% na kwa vijijini 80%. Hiyo ndio baadhi tu ya mipango ya mikakati ambayo imewekwa na serikali katika eneo la kuhimili mabadiliko ya tabia. Lakini vile vile imewekwa na mahitaji ya fedha. Kupitia mpango huu yapo mahitaji ambayo tunaweza kuyafikia bila kuhitaji msaada, lakini yapo vile vile mahitaji ambayo lazima tushirikiane na jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba tunapata ushirikiano wa kifedha na kiutaalamu ili tuweze kufanya yale ambayo yamepangwa kupitia mkakati huo. Lakini vile vile tunaandaa mpango wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa Kiingereza unaitwa National Adaptation Plan au NAP. Huko bado uko kwa mchakato kuainisha uwezekano wa majanga katika eneo mbalimbali.
Na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi cha Mazingira Yetu kinacholetwa kwenu na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Hadi juma lijalo, ni mimi mtangazaji wako Henry Mabumo. Asanteni na kwaherini nyote.
Tuyatunze.
Mjomba.